Bongo Trendy TV.
Zari anazingua kujionyesha vile na baby nini, anajiachia umbo, anacheza cheza, alafu na mvulana mdogo.
Kuzingua lazima, kwa sababu yeye sio mtoto mdogo tena, mkubwa. Na binti yake yule anaendelea kukua sasa. Binti sio mdogo, kwa hiyo hapaswi kuona vitu kama vile. Hapaswi.
Naona mama akijiachia anacheza, anamwaga uno sebene.
Ndio sio vizuri, sio vizuri, sio heshima kabisa. Lakini kwa akili zake ndo anaona inafaa, lakini haifai. Hamfundishi mtoto vitu vizuri. Unajua usiingilie vitu vya watu, yani mpaka huko usiviingilie sana. We ongea tu kijuujuu basi, lakini ile unaenda in deep inaumiza mbaya sana, ndio mwisho wa siku ndo kama hivyo.
Unadhalilika.
Nadhalilika kweli. Kiangalia yeye tenda.
Wewe ukiwa na mwanao kama ana tabia kama za Mwijaku vipi?
Hapana, namkataa. Namkataa kiaina kabisa. Nampa vitu ambavyo yeye atajua mama kakataa hapa. Mama anitaki, anipendi.
Kwa mwanao ana tabia kama za Mwijaku hawezi kuwa mwanao.
Hawezi kuwa mwanangu, atakuwaje na tabia kama zile?
Mwijaku anapata maokoto.
Maokoto na kujidhalilisha je? Maokoto na kujidhalilisha. Kila mtu unamparamia, kila mtu unamvamia, haiwezekani.
Wanasema akija kwa kifana kwambia KUNGWI SALMA umepoa. Umepoa.
Mimi sitaki shobo za kinini. Mimi kwanza sina chawa wala kunguni. Wewe unaniona, wewe umewahi kuniona mimi na chawa?
Sasa Mwijaku anataka tu, yani anataka hela lakini anataka ile awe anakupamba umepoa KUNGWI SALMA.
Hapana, sitaki. Mimi mwenyewe najipamba hapa nilipo, sitaki kupambwa na mtu. Mimi akishanipamba Mwenyezi Mungu inatosha.
Hutaki msaada Mwijaku kwenye kukupromote.
Hapana, sina shida hiyo. Sina shida hiyo.
Mwijaku influencer.
Hata kama sina shida hiyo mimi, sina.
Kwa humhitaji.
Simuhitaji, sina shida hiyo.
Akiamua kujirekebisha afaje kocha wako.
Akijirekebisha sawa. Asiwe chawa wangu, awe tu mwanangu. Akijirekebisha awe tu mwanangu, lakini sio vile.
Lakini anafurahisha kwenye mitandao.
Wanaofurahi wanafurahi na wenye, hata mimi pia kwa nafurahisha na kuchukiza mbele za watu pia. Kwa hiyo kila mtu na hivyo alivyo.
Tumalize na hili. Umempa hongera Mange Kimambi ameolewa.
Hapana.
Hujaona?
Sijaona.
Kaolewa.
Basi hongera zake, Mungu amjalie aishi miaka mingi kwenye ndoa yake.
Lakini vichambo ulimpa vile vitatu na kipindi fulani.
Sikumbuki.
Sija au mafaili ya kidogo.
Hapana, sikumbuki kwa sababu mimi sio mtu ambaye nafuatilia hivyo vitu.
Mpe dakika moja hapa mfunde kidogo Mange Kimambi akusikie namna kutulia na mwanaume katika ndoa.
Bwana Mange sio mtoto mdogo, mkubwa, ana akili yake, anajielewa. Kwa hiyo kwa mume wa kwanza alikaa, nadhani kwa mume wa kwanza nakumbuka aliolewa sijui Tanzania, sijui wapi, alizaa yule mtoto wa kwanza, alafu tena kaolewa tena na hivi kaolewa. Kwa hiyo kitu cha kawaida, anajua kila kitu. Yule hata afundishiki, anajua kila kitu.
Mpe tu shauri wowote ule. Mume anataka nini?
Anayejua ya watu yote, wewe utamfunda yule? Atafundwa na nani?
Huwezi kujua vitu vyote.
Anajua.
Dunia ina pande nne, na magharibi, kusini, kusini.
Alafu wanaume wa kizungu hawataki mambo mengi. Ameshampenda na ule wembamba wake basi imetosha.
Kuna vile vitu lazima uwe navyo ili mume atulie.
Mwanamume wa kizungu hana hivyo.
Hataki mambo yetu.
Atakupikia, atakupakulia, atakufanyia kila kitu. Hataki yale mambo yetu, Uswahili wetu. Hakuna hicho.
Zile mbwembwe hataki.
Hata siku moja.
Kwa Abdalasini nini?
Hahitaji hivi tunataka sisi huku.
Iliki hataki mama Kizungu.
Hataki wala chapati hataki. Hataki.
Hataki kufanyiwa nini, unataja ile ina jina la usingo hataki.
Kule wana scrub zao za wenyewe za kizungu.
Hataki kuchanganyiwa mambo fulani vya ananukia udi.
Hayo hayataki.
Au hataki kuulizwa utakula ndo ule au ule utakula.
Mzungu anakutaka kama ulivyo, ukiwa mwembamba, ukiwa mnene, ukiwa vipi, ukiwa vipi, ndio hivyo hivyo. Alivyokukubali ndio hivyo hivyo.
Wao hawana zile utakula ndo ule.
Hakuna kwao. Hizo tunazo sisi Waswahili, tunavyo sisi vyetu.
Kwa hizo lands Africa.
Hizo mambo ya mapigo ya kwetu ya Afrika ndio umwekee mwanamume sijui umwekee maji, umkogeshe kwenye beseni, umfanyie nini yule kwenye jacuzzi.
Basi tumalize na hili hapa. Mapenzi yana faida gani kwa wanaume?
Mapenzi yana faida kwa wanaume kwa sababu wanapata kukaa vizuri, wanakuwa handsome boy, yani wanatakata, wanapendeza. Mwanamume hawezi kupendeza kama hana mwanamke. Atalala nani na kitanda tu peke yake na godoro? Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima awe naye mpenzi wa kumwambia, baby leo una kipele nitakutumbua, kesho sijui umefanya mba. Alafu wanaume nyinyi wanaokaa peke yao wana mba, wana ule utango tango. Kwa sababu hawasugulii, apati mwanamke akamsafisha, akamsugua. Unakuta mtu ana ramani ana utango tango huku mpaka huku, unasema vile kaka kama mamba, inahusu kweli. Wapate wanawake wasafishe, oeni nyie wanaume nyie, muondoe huo utango tango. Saa nyingine usikute hormones zimejaa zile.
Kwa hiyo ndio maana wanaota mamba.
Namna kutoka.
Zitafuta namna kutoka ndio zinatokea mwilini tena.
Okay. Sawa. Mama, mimi nakushukuru mama. Pia happy birthday to you.
Haya, asante.
Tumesherehekea miaka, tumekupost Insta story, sio kama uliona. Happy birthday tulikupost. Happy birthday to you mama. Neno lolote kwa watu waliokuishi.
Napenda niwaambie fans wangu nawapenda, walioniwishi pia wamenitakia furaha kwenye maisha yangu yalobakia. Siwezi kujua, pengine nitakufa kesho. Mnisamehe ndio wakosea wote, lakini bado niko mama yenu, bado kazi iendelee, nipo bado kwenye kazi mpaka Mungu akitaka kunichukua roho yake. Lakini msidhani kama nitastaafu, hapana, naendelea na kazi.
Bana, ilikuwa exclusive interview na KUNGWI SALMA. Mimi ni Kasamalo. Next time.